Tabora, karibu Toronto.
Sisi kitu kikubwa kiliotusukuma kufanya zoezi hili ni kwamba unajua sasa hivi tuko kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma. Ni kipindi ambacho bidhaa kama sukari, mafuta, ngano na chumvi ni bidhaa ambazo zinatumika sana kipindi hiki. Kwa hiyo tumebidi tuje tufanye ukaguzi, tuangalie kusije ukatokea ujanja ujanja, kwa sababu ni kipindi ambacho hizo bidhaa zinahitajika sana. Unaweza ukatokea ujanja ujanja, watu wakaanza kutumia nafasi ile ya kuhitajika kule kwa wingi, basi wakawa wanapunguza kwa namna moja ama nyingine.
Ofisi ya Wakala wa Vipimo mkoa wa Tabora katika kutekeleza moja ya jukumu lake muhimu imefanya ukaguzi na uhakiki wa bidhaa mbalimbali katika maghala ya wafanyabiashara za jumla manispaa ya Tabora. Na hapa meneja wa ofisi hii mkoa wa Tabora Mrisho Mandari anaeleza kile walichokibaini katika zoezi hili la kushtukiza.
Wakala wa Vipimo jukumu lake moja kuu ni kukagua bidhaa zilizofungashwa ambazo zinazalishwa hapa nchini na zinazozalishwa kutoka nje ya nchi. Siku ya leo, ndugu waandishi wa habari, tukiwa pamoja tumepita katika store za wafanyabiashara wa maduka ya jumla ambao wanajihusisha na biashara ya bidhaa zilizofungashwa kama sukari, unga wa ngano, mafuta ya kula, chumvi pamoja na sabuni. Na katika ukaguzi huo nadhani hizi ni bidhaa muhimu sana kipindi hiki hasa cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani pamoja na Kwaresma. Kwa hiyo kutokana na hilo, serikali kama serikali tumeamua tufanye ukaguzi huu wa kushtukiza kuangalia kama je, bidhaa zinazouzwa kwa wateja ndio hivyo hivyo ambavyo zilipakiwa kutoka kiwandani. Tumefanya ukaguzi kwenye bidhaa ya sukari ambayo ni ile sukari ya kilo 50 ambayo inatoka nje ya nchi, ambayo ilikuja kusaidia mapungufu yale yaliyokuwa yamepatikana kipindi kile ambacho uzalishaji wetu sisi ulishuka, ambayo ile sukari kwa ina ni ya kilo 50 imetoka nje ya nchi. Tumepima sukari ile, sukari ile imeonekana iko sawa. Pia tumepima sukari za hapa zilizozalishwa hapa nchini, mojawapo ni kampuni ya Kagera Sugar ambayo nayo tumekagua, yenyewe inafungashwa katika uzito wa kilo 25. Tumekagua, tumeona katika store zote kwamba ni kilo 25 na wenyewe waandishi wa habari pia wameshuhudia hilo. Pia tumepima na kuhakiki bidhaa ya mafuta ya kula kwenye ndoo za lita 20, lakini tumetumia mzani ambao kawaida inasoma kilo 18, na bidhaa zote hizo tumeziangalia tumekuta ziko sawa. Pia tumepima bidhaa za ngano za makampuni yote mawili ambayo yanafanya uzalishaji wa ngano kwa wingi, ambao zimefungashwa katika kilo 25. Kagua bidhaa zile tumezikuta nazo ziko sawa, kuna kitu kilichokuwa tofauti. Tumekagua chumvi za kilo 25 na kilo 50, chumvi zote zile tumezikuta ziko sawa. Pia tukaenda zaidi mpaka tukakagua na sabuni ambazo nazo tumekagua ziko sawa. Kwa hiyo kwa maelezo hayo, ndugu waandishi wa habari, napenda sasa kuwapa picha halisi ya bidhaa ambazo zinauzwa na hawa wa maduka makubwa kwamba bidhaa hizo ziko sahihi, wanunue na wapate huduma vizuri bila kuwa na wasiwasi wote. Maanake sisi Wakala wa Vipimo tuko hapo kwa ajili ya kuwalinda walaji. Hilo ndio jukumu letu kubwa sisi kama Wakala wa Vipimo. Kwa nawahakikishia kwamba bidhaa ziko sawa, kwa hiyo waendelee na mfungo vizuri mpaka wamalize bila wasiwasi wote.
Thabiti Mohamed Thabiti ni miongoni mwa wafanyabiashara ambaye zoezi hili la uhakiki wa vipimo umefanywa katika moja ya ghala lake, na kufuatia zoezi hili anatoa wito kwa wafanyabiashara wengine kutii sheria bila shuruti pamoja na kuwa na hofu ya Mungu katika kuhakikisha mteja anapata haki ya kununua bidhaa iliyo kamili kulingana na fedha aliyoitoa.
Kinachopelekea tusijihusishe na hivyo vitu ni kujaribu tu kufuata sheria zilizopo za serikali upande mmoja, na upande mwingine dini vile vile. Kwa hiyo ni muhimu sana mteja akapata kile ambacho amenunua kwa uhakika. Tunazingatia pande zote mbili, kwa sheria za serikali na upande wa imani ya kidini vile vile. Kwa sababu kwa upande wetu sisi imani ya kidini ni dhambi au ni kosa kubwa sana kumuuzia mtu uzito usiostahili kwa malipo aliyofanya. Wito wa wafanyabiashara wengine ni kwamba tujaribu kutii sheria zilizopo, kwa sababu si kitu kizuri kufanya hila pale unapotoa huduma kwa wateja.
Kufanyika kwa zoezi hili kunafurahiwa na wananchi waliokutwa katika maeneo haya ya biashara.
Tukiwa kama wauzaji wa bidhaa hii tunajisikia faraja sana kwa ujio wenu hapa, kwa kuweza kukagua hizi bidhaa zetu. Tunasema asante sana. Na pia kitu kingine imetujenga Hamasa na kuendelea kufahamu kuwa bidhaa yetu ni nzuri sana, ni iko katika vigezo halisi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.